E bana, mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama sasa hivi, na collab ya leo ni yangu mimi Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. We got Jabulant, official photographer wa Konde Boy Jeshi Harmonize. Kama unamfuatilia Harmonize na kama unamfuatilia bwana Jabulant, jana kwenye Insta story alishare clip video ambayo amepewa gari, alifuata Konde Village. Gari yenyewe ndio hii hapa mzee wangu. Sunday shoot gari unaiona ni Vitz new model kabisa ya moto nyeusi. Mzee wangu hongera sana.
Asante sana mwanangu.
Ulilitegemea hili?
Kutegemea nilitegemea ipo siku, lakini sikujua ni siku gani na muda gani. Yeah.
Umeniambia umekaa kwa Harmonize karibia Christmas tano, ila Christmas ya tano ndio umekuja kupata gari yenyewe. Niambie ilikuwaje baada ya kuona unapewa funguo, unapewa makaratasi bwana, sasa hivi Jabulanti hii ndinga ni yako mzee.
Nilikuwa niko very excited kwa sababu unajua ni vitu ambavyo au ni kitu ambacho sikutarajia kwa muda huu. Sababu kama jana simu yake alionipigia ilikuwa ni simu nyingine kabisa. "Oh, uko wapi? Njoo tufanye kazi na nini." Alafu nafika pale mtu ananipa gari. Kwa hiyo binafsi sikutegemea, ni kitu ambacho nilikuwa na wish one day kije kutokea, na jana hatimaye alitimiza kitu ambacho au ndoto yangu ambayo nilikuwa naiwaza kwa muda mrefu pia kufanikisha. Yeah.
Kwenye yale makaratasi ya kukabidhiana umeangalia thamani kama shilingi ngapi vya Harmonize ameteketeza kupatia hii ndinga?
Hii gari kwa kawaida inajulikana bei yake, ukienda showroom hapa bila milioni 16 hujachukua hii gari. Sababu ni mpya, unaona hapa hata plate number hakuna. Umeona? Kwa hiyo hii ni gari mpya kabisa. Yeah. Kwa hiyo hii ni kama milioni 16, mna milioni 15. Haiwezi kuzidi hapo au kushuka zaidi ya milioni 14, 15 hapo 16 hapo. Yeah.
Wakati wenzako wanakuja kina Country Wizzy, wakina Angela, wakina Ibra wanapewa magari, niambie kwa upande wako nao ulikuwa kwenye hali gani? Kuna da wamekuja juzi, mimi nikuta na nyondo tano hapa wana mandinga, mimi hata sina.
Amna, unajua kila mtu ana deserve kwenye wakati wake na position yake ambayo yupo nayo. Kwa hiyo kama sijui Angela kupewa gari ana deserve, Ibra kupewa gari ana deserve kwa sababu ni msanii na msanii hawezi sasa kuwa kama mimi. Mimi unajua sawa ndio nipo kwenye spotlight na nini. Kwa hiyo mimi hata kama nikipanda Uber, yani sio kitu kibaya, lakini tofauti na labda alivyokuwa Angela au Ibra ukamwona anapanda Uber. Yani kwako mtazamaji lazima utaona kitu tofauti, lakini mimi hutoshangaa sana. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa mbaya. Mimi naona vizuri kwa sababu always mimi ninapendaga kuona maendeleo au ndugu zangu, washikaji zangu wana grow up kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Yeah.
Na kuna hii taarifa ambayo kwa Harmonize ipo kama mara mbili mara tatu Jabulanti imetokea. Harmonize ukiwa naye anakupa gari, once inatokea unaondoka, gari lake analichukua. Sijui umejipanga vipi katika hilo swala.
Bro, hii ni gari yangu kabisa. Kanikabidhi kwa moyo wake pasipokuwa na mkataba wowote ambao tumeandikishana kwamba wewe Jabu sijui tutalipana 1 2 3. No, mimi mshahara wangu uko pale pale. Mshahara wangu wa mwezi uko pale pale, makubaliano yangu mimi yako pale pale. Ila tu yani hivyo in short kwamba mimi na yeye mkataba wetu wa malipo yetu ya kila mwezi uko pale pale. Hii gari katoa for love. Kwa sababu mimi na imani mimi ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu na pia I think nina deserve, ndio maana kanikabidhi kitu kama hichi. Na sio hichi tu, mimi mbona Amo ananipa vitu vingi, ananisaidia in short vitu vingi ambavyo vingine watu hamuvioni kwenye social media. Yeah.
Kwa hiyo wale ambao wengine akiwapa magari anayachukua wanakuwa wameandikishana. Kwa hiyo
Maybe inakuwaga hivyo. Japo sijui, kila mtu ana mkataba wake pale. Pale ofisini kuna watu zaidi ya 30. Kila mtu yupo pale kwa mkataba wake na kwa kitu chake maalumu ambacho yupo nacho pale na anafanya shughuli yake na kitu ambacho kinamweka pale Konde Gang. Of course, yeah.
Harmonize ameajiri watu 30.
Yes, wapo watu wengi. Unaona kila msanii mmoja ana timu yake. Yani kila msanii mmoja ana timu yake isiyopungua watu wanne, manager, si videographer, photographer, bouncer. Kwa hiyo kila msanii unayemuona pale ana watu, ana timu yake isiyopungua watu wanne. Yani watu wanne na kuendelea. Na ukiacha na watu wa ofisi. Kwa hiyo sisi tupo zaidi ya 30 mzee. Yeah.
Kwa sababu wewe ni mpiga picha wa Harmonize bwana Jabulanti, ili swali itakuwa linakuhusu sana, na picha nyingi za Harmonize wewe ndo unampiga. Kuna hii style yake mpya kama anapiga picha yuko na sigara afu moshi unatoka. Ile style anaitaka mwenyewe au ndo umekuwa unamshauri?
Unajua yule ni msanii na msanii kazi yake kukaa na kucreate kitu gani afanye ili mradi awe katika position yake.
Kwa hiyo ninadhani ile ni aina ya muonekano wake ambao yeye aliutafuta na akaona kwake ni sawa. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho yeye kafind, kaona kabisa nataka niondoke hivi. Yeah.
Baadhi ya comments za watu mitandaoni tunaziona, lakini wanakuwa kama wanaiponda style bana, Harmonize mtoto wa Kiislamu, mamoshi moshi tena ya nini kila picha tena.
Uislamu na mziki tofauti, Ukristo na mziki tofauti, au dini kwa ujumla na mziki ni tofauti, kwa sababu ukija kwenye dini yetu sisi kihaki, hata mziki pia ni haramu. Kwa hiyo huwezi kumention mziki na dini, hivyo ni vitu viwili tofauti. Alafu kusema labda dhambi sijui nini sijui nini, wewe sio Mungu. Sote binadamu tunaishi hapa, kila mtu ana dhambi zake, kila mtu anamkosea Mungu kwa namna yake. Kwa hiyo binadamu mwenzangu au binadamu huwezi kumkosoa binadamu mwenzako hata siku moja. Mwenyezi Mungu ndio anaweza kumkosoa mwanadamu ambaye yeye kamuumba, lakini sio mwanadamu mwenzake, kwa sababu wewe ukiwa unataka kumkosoa mwanadamu mwenzako, which is kwamba una upeo mkubwa au una uwezo mkubwa. Wewe mbona hujui utakufa lini? Wewe mbona hujui kesho yako ipoje? Sasa kwa nini wewe ukae uanze kumkosoa mwenzako? Which is kwamba nawe pia ni binadamu tu na una dhambi zako. Kwa kikubwa kila mtu aishi kwenye imani yake na kila mtu akae kwenye position yake ya utafutaji wake. Tupo kwenye utafutaji. Kwa sababu leo unaona tunachora tattoo, sisi tunafanya nini? Sio vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda kwenye dini yetu ya Kiislamu. Lakini watu wanachora tattoo tena nyingi, mwili mzima mtu anachora. Au sio? Yeah.
Umeeleweka mzee. Tumalize la mwisho hili. Bosi wako anaonekana kama mtu ambaye sasa hivi mahusiano anamchanganya sana. Yaani penzi la Kajala lile linamuendesha vibaya mno. Amesema na Ramadhani hii asipoangalia anaweza asifunge pia. Jana niona pia ameshika machupa ya pombe, anasema shetani anamchanganya. Unaizungumzaje situation uko nayo Harmonize kwa sasa?
Pia hata mimi niliona hiyo situation ya kushika machupa. Pale ni nyumbani kwake. Ile ni sehemu ya bar ambayo aliitengeneza hivyo. Ile ni bar, unajua bar. Kwa hiyo bar lazima kutoka kuna pombe nini. Yeye ni mtu ambaye wanakuja wageni wengi tofauti tofauti, na kila mgeni ana kinywaji chake ambacho anatumia. Kwa hiyo kununua pombe kuweka kwake ni sawa, hata kama yeye hatumii, lakini anafanya tu kwa sababu ya wageni wake watakaokuja. Na pia kwenye swala zima la mahusiano mimi siwezi kuingilia, ila tu ninaona kwamba kama mwanaume mwenzangu, kama bosi wangu, kama binadamu mwenzangu pia ni swala ambalo sasa hivi lina stress, na pia anahitaji sana au anapambana sana kurudisha penzi lake la awali. Kwa hiyo mimi binafsi pia namuombea aweze kufanikiwa kwa hilo, na hata pia mama yetu akiwa anaona hivi vitu, na nadhani pia anaona, au hata kama yaoni kuna watu wake kadhaa kadhaa wanaona, basi wamfikishie.
Nyinyi kama Konde Gang mmejipanga labda kwenda kumwombea msamaha hivi kwa Kajala?
Hivyo ni vitu personal vya mtu, lakini unapopata nafasi kama hivyo umeniuliza, kwa hiyo ndio ninakwambia sasa kitu changu cha moyoni mwangu. Kwa hiyo nakwambia tu kama yeye anaona hivi vitu au anaona hii situation ambayo mtu anapitia, basi ajaribu pia kuangalia kiupana zaidi, kwa sababu yeye pia binadamu na kila binadamu anakosea pia. Kwa hiyo ajaribu kuangalia alipokosea, kwa sababu jamaa anaomba msamaha. Isitoshe Harmonize ni mbona ni msanii mkubwa, star, ana kila kitu, why anaomba msamaha?
Kajala tu ndoana sasa.
Lakini yeye mwamba anaomba msamaha tena kwenye kadamnasi ya watu. Harmonize ana followers wengi, anapopost pale vitu vyake vina value, watu wengi wanaona wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo akiwa kama binadamu mwenye moyo pia aangalie binadamu mwenzake anavyoteseka juu yake.
Bana, hii hapa tano mwanangu. Bana, huyu hapa Jabulante, hope umeenjoy interview kuitazama kupitia East Africa TV. Gari yetu ndio hii hapa. Bana, ingia kwenye gari. Si unaelekea wapi sasa hivi?
Sasa hivi naenda ofisini
Konde Gang pale.
Konde Gang HQ.
Acha bwana.
Yeah man.